Maafisa sita wanaohusishwa na mauaji ya ndugu wawili katika eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu, wanatarajiwa kujibu mashtaka ya mauaji siku ya Alhamis. Haya yanajiri huku mawakili wawili wa washukiwa wakijiondoa kwenye kesi hiyo. Kujiondoa kwa mawakili hao sasa kukiwaacha sita hao bila uwakilishi kwenye hatua ambayo ilimlazimu jaji wa mahakama kuu Daniel Ogembo kuagiza msajili wa mahakama kuwatafutia washukiwa mawakili, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Hassan Mugambi.
Maafisa watano kati ya sita wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya Benson Ndwiga na Emmanuel Ndwiga, ndugu wawili katika kaunti ya Embu, walifikishwa mahakamani. Mbali na Koplo Consolata Kariuki ambaye mahakama ilielezwa kuwa sio mzima wa afya, maafisa wenza waliwasilishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Daniel Ogembo.
Let me not know.
Wakili wa maafisa hao Danstan Omari akiomba muda zaidi kabla ya wateja wake kushtakiwa kwa kigezo kuwa waliashiria dalili za kuambukizwa COVID-19.
What then makes the state be in haste to drag these people when they are medically unfit? The miscellaneous has not been withdrawn and they are rushing before you.
Ombi lililokabiliwa vikali na upande wa mashtaka ulioongozwa na Jacinta Nyamosi. Wakili wa halmashauri ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA Christine Owino akisisitiza haja ya mashtaka kusomwa leo.
Informed about the mental assessment that was conducted. And my lord, as the investigating authority, we confirmed the same was conducted on 30th August. My lord, that was yesterday. That was conducted by the lead medic with the assistance of about 3 other medics. At no point did they exhibit any sign of sickness.
His clients have or are suspected to have COVID. My Lord, he has only submitted from the bar. No medical report has been presented before me.
Maji yalipozidi unga, wakili wa washtakiwa wakajiondoa kwenye kesi hiyo katika kile kilidadisiwa kuwa mbinu ya kuchelewesha mashtaka kama walivyotaka hapo awali.
That our instructions were to make to stop the plea. Those instructions have been extinguished by the ruling of the court.
Huku ikisalia haki ya mshtakiwa kuwa na wakili, Jaji Ogembo hakuwa na budi ila kuahirisha mashtaka hayo hadi pale washtakiwa watakuwa na mawakili.
You will appear before the Deputy Registrar tomorrow. The Deputy Registrar will give each of you an advocate. So you'll get advocates tomorrow. We are doing plea on Thursday, 2nd of September.
Canon Gesagi.
Emmanuel Ndwiga na Benson Ndwiga walipatikana wakiwa wameuawa kinyama baada ya kuonekana mwisho tarehe 1 mwezi Agosti walipokuwa wakitiwa nguvuni kwa madai ya kukiuka makataa ya kafyu katika eneo la Kianjokoma, kaunti ya Embu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.